Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari jana alikuwa pale Mlimani City na kwa kweli mapokezi yake alikuwa ni makubwa sana.
Yeah. Mm.
Alikuwa ameenda pale GSM Mall kwenda kufanya shopping pamoja na kuongea na mashabiki zake.
Na alitoa kwa muda, alienda kwa muda, alitoa aliposti kuanzia saa 10:30 mpaka saa 11:30, maana yake ni lisali moja.
Yani utakiwi kwenda ovyo ovyo ndugu yangu.
Kwa maanake ni kwa ratiba, sio sisi unaamka asubuhi hujui utarudi nyumbani saa ngapi, acha niende nikazurule, unazurula tu kwa sababu mambo yako hujapangilia.
Unaenda kwa ratiba. Hauna muda.
Lakini alienda kwa lisali moja kwamba kuanzia saa 10:30 takuwa na mashabiki zangu, tutakuwa tunaongea mbili tatu, afu nafanya na maemezi mengine ya ndani nini vitu kama vile
Yeah, sasa Kalima Story bwana amechukua hapa video ambayo inamuonesha Zari the Boss Lady akiwa kule Mlimani City, lakini vile vile alikuwa pale na mashabiki zake wanachukua selfie na nini na vitu kama vile.
ya wanaomba kupiga picha.
Akaja akasema kwamba wabongo wanasafisha nyota bwana kwa Zari. Ila Watanzania tungekuwa tunawapenda wasanii wetu kama tunavyompenda Zari, basi tungekuwa mbali sana. Kwa hiyo kumbe kuna wasanii wengine unakuta Zari anawazidi mapokezi, eh?
Ya wengi sana, wengi yani.
Kweli?
Ya, Zari anafuatiliwa mno ndugu yangu. Kuna wasanii wengi sana anawafunika. Yani wengi mno. Hapa kibongo.
Yaani kwamba Zari amefika hapa hivi, msanii fulani amefika hapa, Zari anafunika.
Zari anafunika, anajaza watu bana.
Wewe?
Zari ana upepo. Unajua yani kujua mtu kwamba hapa anafuatiliwa sana tu, kwa sasa hivi tunaangalia number of followers kwanza alionao. Kwamba watu wangapi wanaomfuatilia. Maanake kuna kitu wanachokitaka kwa yule mtu. Ndio maana hata Mondo kukutana na followers milioni 10 na 11. Kwa sababu hapa anafuatiliwa sana. Kina Wema Sepetu ni milioni 7, inaonekana 8 sasa hivi. Tunajua Wema anafuatiliwa sana.
Sasa baada ya huyu Kalima Story kuweza kusema hivyo kwamba kuna wasanii wengine ambao wanapigwa gepo na Zari the Boss Lady, huyu hapa akaja akasema kwamba wasanii wenu wanatakiwa kujua namna ya kujibrandi, muda wote wako busy Insta kutangaza waganga wa kienyeji. Unakuta mtu anatangaza nguvu za kiume kule na nini, so
Anashinda kujibrandi. Unashangaa anashinda kubrandi biashara, muziki wake, kazi yake anayoifanya, yeye anajibrandi kwenye vitu vingine ili apate chochote.
yake. Huyu hapa anasema kwamba hata mimi nashangaa, kwani kama Tanzania hakuna wanawake ambao wangepewa lili dili jamani la soft care pedi, mnangoja mpaka Zari alipofika ndo mnampa yeye? Kwa nini msipeane kwa Watanzania wenzenu, ikizingatiwa kuwa Zari ni mwanamke mzee mwenye ako na menopause? Mngepeana kwa kasichana kadogo kama Kazuchu. Nimeamini kweli Wakenya tuna akili za juu sana kuliko Watanzania.
Kwa manake yeye anatulaumu Watanzania kumpa dili Zari the Boss Lady ambaye sio Mtanzania.
Kwa manake Kenya Zari the Boss Lady.
Kwa hapa akasema kwamba nimeamini kweli Wakenya tuna akili za juu kuliko Watanzania.
Huyu hapa akasema kwamba tatizo nyota, ndugu yangu, nyota ndo kila kitu, wenda wengine hawana nyota. Huyu hapa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hakuna cha nyota, nyinyi mbona mnaamini sana katika kwamba nyinyi mbona mnaamini sana na kushirikiana hivyo, ni bidii tu. Auoni Tanasha alikuja akatulia, kwamba uoni Tanasha alikuja akatulia, ulidhani dili zilimfuata mlangoni, kisa alishatembea na Diamond. Kenya sio eti ni nyota au maarufu, ni akili, bidii na kupigania, manake kila mtu amesoma na ni mjanja. Na anasema kwamba na kwa pia hata huyu Zari akija Kenya hapati kitu, manake kuna wanawake wako very sharp na ndio wanaopata madili. Amkeni bwana. Anasema kwamba mtu asitoke mbali mkampa dili mkawaacha watu wa nyumbani.
Anawashauri hata Zari
Anasema kwamba hata Tanasha kipindi ametoka kwa Diamond, Tanasha
angetulia tu dili singemfuata, angelipata hata moja.
angefika kule akatulia, hakuna dili ambalo
Lakini kwa sababu walifika eti kisa nimetembea na Mondi mimi atakuja wenyewe madili. Hapana, yani mpaka uwe sharp. Na Zari akijichanganya kwenda Kenya halambi kitu chochote. Yaani Zari atakuwa tu anaziona madili kwa wengine. Sasa mbona mimi ni mkubwa kabisa lakini sipati dili?
Wana uhakika lakini
Yaani yeye anasema nafikiri mwenye makampuni, kumbe makampuni wanataka waone mtu ambaye ana jina.
Huyu hapa anasema kwamba we ni mshamba, pumbavu zako, peleka ujinga huko. Anasema kwamba hata ungekuwa ni wewe ungekuja Tanzania tungekupa dili. Hatuna ubaguzi na wageni, ndio maana unaona tumezaa na Tanasha bila kubagua. Kama hatuna ubaguzi na wageni, ndio maana tumezaa na Tanasha.
Kwamba Watanzania hawana ubaguzi na wageni. Hapo maana anamkata moto sasa anayeandika hicho kitu.
Kuna mwingine anasema kwamba shida yenu ni ubaguzi. Mna ubaguzi sana wa Kenya, ndio maana mnanyima wageni madili.
Kuna sasa kwamba jamani, sio ubaguzi. Sasa hebu niwaulize, huyo Zari anafanya nini Tanzania? Angalieni mtu anayeleta maendeleo nchini, mnapeana Mganda dili na Watanzania wapo Kenya. Tuishaga sema kwamba Mkenya ashibe kwanza ndio afikiriwe mgeni.
Kwa ni sheria Kenya washaga sema kwamba Mkenya ashibe kwanza.
Kenya ashibe, Mkenya ashibe kwanza ndio mwingine.
Sasa mgeni ngoja tukuchekechekie kidogo na wewe utakula baadaye, ila wageni washashiba kwanza.
Ongeza kwamba huenda Tanzania nyota ndo tatizo. Kuna sasa kwamba mwehu wewe, Softcare ni mkataba wa miaka kadhaa iliyopita. Kwanza Zari ni ana watoto wa Kitanzania, lazima atengeneze maisha ya wanaye watakavyoishi endapo yeye atakapotoka. Anasema kwamba Wakenya hamna hata eh? Anasema kwamba kama mliweza kutegesha mimba mkijua mtaolewa, kumbe hovyo. Anasema kwamba kama mngeweza kumshauri Donna hapo ningeamini kweli mnatuzidi akili. Na kingine, peji za Watanzania mnatafuta nini? Kama kweli mna akili, anzisheni peji zenu za udaku kama mtaweza kuziendesha. Huyu amechokoza kambi kusema kwamba Kenya tunawazidi akili wa Tanzania.
Nchi ndio maana Wakenya tuna akili za juu kuliko Watanzania.
Huyu akakimbia kwenye peji za udaku.
Kwa kukimbia kwamba sisi mbona mmefuata nini kwenye peji za udaku za Insta ni hatari, Insta ya moto mno.
Ila Insta la sana. Huyu mwingine anasema kwamba Kenya anasemaje? Kenya tatizo lenu ni ubaguzi tu, hamna lolote. Kuna sasa kwamba Kenya mlishazoea ukabila sana, mna wivu. Kila kizuri ambacho sio chenu mnataka kiwe chenu, mna roho za kwa nini? Yaani hapo mnateseka, kwani yeye Zari akipata si tutashindwa kula? Anasema kwamba kwani yeye Zari akipata sisi tutashindwa kula? Mnaoteseka ni nyie. Anasema kwamba mnateseka kwa vitu visivyo vyenu, mkoje lakini nyie.
Kwamba
Kuna mwingine anasema kwamba hiki ulichoandika tu tayari inadhihirisha wewe kuwa kwamba kuwa na sifa za kuwa barozi hata wa kumpikia hawara nyumbani.
hana sifa
Okay, kwamba kinadhihirisha kwamba wewe huna sifa za kuwa barozi hata wa kumpikia hawara nyumbani.
za kuwa balozi hata kumpikia. Mambo mazito eh?
Huyu anasema kwamba Kenya ni nchi ndogo sana ukilinganisha na Tanzania, lakini kiuchumi tumewapiga mbali mno. Sababu anasema kwamba sababu tunaingia watu wetu, hatupeani dili Mtanzania ama Mganda. Ya Kenya ni kwa Mkenya. We promote our own when it comes to big deal.
Kwamba nchi ni ndogo sana lakini kiuchumi tuko juu sana, kwa sababu wenyewe vya Kenya ni vya Kenya, wanawapromote watu wao kwanza inapokuja kwa masuala ya madili makubwa.
Imetuzidi kwa sababu vya Kenya ni vya Kenya. Anasema kwamba acheni ukabila ndo mlivyowamaliza, kwamba ndo umewamaliza sisi kwamba okay, anasema kwamba acheni ukabila ndo umewamaliza sisi, hatupendi ukabila, hatuna mambo ya ubaguzi. Hata wewe ukija Tanzania ukifanya vizuri tunakupa tu dili.
Kwamba bongo bongo bana ni yeyote anakaribishwa.
Anasema kwamba sisi Kenya, hata kama una mtoto na Mkenya, hiyo sisi hatutambui. Uone mtoto wa Mondi amewekwa pembeni, hapewi dili zozote sababu sio Mkenya.
Huyu kaamua kwamba kwa maana yake Tanasha Nasibu aweza akapata dili lolote kwa sababu sio Mkenya.
Nasibu Junior pale apate dili, sio Mkenya.
Wako moto ni hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba angepewa Tanasha basi Mkenya mwenzie mwenye akili kama za watoto. Sijui ana maana gani. Kwa sasa kwamba kumbe umesema nini hapo? Sasa watoto wa Zari ni wa Tanzania, ndio maana mama yao anawalea karibu na shangazi zao ili wazoee mazingira, tofauti na huyo Mwijaku Junior aendelee kulelewa kiroho mbaya hivyo hivyo. Ubaguzi mlionao nyie wa Kenya, ndio maana mumlete hata Mtanzania Bongo.
Mwijaku Junior. Kwa hiyo hizo hasira zinapelekea mpaka watu waanza kumuita mtoto Mwijaku Junior. Sasa jamani.
Sasa naweza kwamba eti hivi, yaani hata kama na mtoto na mtu kutoka nje ya nchi, sisi hatutambui huyo mtoto.
Mtoto kutoka nje ya nchi aweza kalamba dili, aweza ni hatari.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.